Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu fupi ya baada salati al-isha ya ujue ushia kupitia vitabu vyao, na tupo katika sehemu za mwisho za kumalizia darasa yetu katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ilikuwa inasema utambulisho wa Shia. Shia ni nani? Tukasoma maelezo ya wanawachuoni wa Kishia wakijitambulisha wao ni kina nani. Tukasoma maelezo ya Al-Hasan bin Musa An-Nubakhti, tukasoma maelezo ya Sheikh Al-Mufid, tukasoma maelezo ya Muhammad bin Hasan At-Tusi, tukasoma maelezo ya Ni'matullah Al-Jazairi, na tukamalizia na Muhammad Jawad Mughniya. Kwa mkusanyiko wa maelezo ya Mashia hawa wanachuoni watano wa Kishia, tukaona kwamba Mashia ni kundi au ni watu wanaodai kwamba wao ni wafasi wa baadhi ya Ahlul Bait, pamoja na kuamini uongozi wa maimamu 12 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaotokana na kizazi cha Ali, pamoja na kuukataa uongozi wa kila aliyekuwa katika asiyekuwa katika hao maimamu 12, pia kuwa na imani na misingi mingine inayokwenda kinyume na dini ya Uislamu. Maelezo haya tumeyataja katika ukurasa wa 12 wa risala yetu ya Ujue Ushia. Kwa mukhtasar wa Mashia, Shia ni kina nani? Kuna vipengele kama vitano tukatumemalizia kwamba wao ni watu wanaoamini Ali ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawauamini ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na Umar na Uthman. Wanaamini kwamba Mtume aliacha usia kuwa Ali ndiye khalifa baada yake, na wanaona ya kwamba Mtume alitoa andiko maalumu la kujulisha ukhalifa wa Ali baada yake, na wanawakufurisha na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapozungumza Shia, Shia ni nani? Tayari ushaelewa kwamba ni watu wenye fikra na mwelekeo wa kuona ya kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Ali na kizazi chake. Hawakubali uongozi wa Abubakar, Umar na Uthman, na wanawasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha na kuwatukana, na wanaamini ya kwamba Mtume alimwachia madaraka Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo kiini cha Ushia utakuta kinazunguka katika nukta zifuatazo. Kwanza, suala la ufuasi. Hii ni nukta muhimu sana kwamba wao ni wafasi wa nani? Ni wafasi wa Ali na kizazi chake. Nukta ya pili ni suala la ukhalifa, kwamba wanaona Ali na kizazi chake ndiyo makhalifa, na ukhalifa huu wa Ali na kizazi chake aliiwacha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wanaona hivyo. Kwa katika swala la ukhalifa hapa wanaokataa ukhalifa wa Abu Bakar, Umar na Uthman, hawakubali.
Na kuanzia katika hii nukta ya ukhalifa hii na nukta ya masahaba ndiyo khilafu zote zimeanzia hapa. Tumeelewana jamani? Sasa tumeshafahamu mashia. Tukio la kufahamu mashia ni kina nani kwa namna walivyojieleza wao wenyewe, tayari tumeshafahamu ya kwamba Shia na Ahlus Sunna ni tofauti, sio kitu kimoja. Kwa sababu sisi hatuamini kwamba kiongozi baada ya mtume ni Ali, hatuamini hivyo. Tunaamini kiongozi baada ya mtume ni nani? Ni Abu Bakar. Hatuamini kwamba mtume aliacha usia maalum ya kwamba Ali awe ni khalifa baada yake, hatuamini hivyo, hilo jambo halipo. Sisi hatuwasemi vibaya masahaba wa mtume, wala hatuwatukani wala hatuwakufurishi. Kwa tofauti baina ya Ahlus Sunna na Mashia, ukisoma tu maelezo ya utambulisho wa Shia ni nani, tayari utaona ya kwamba kuna tofauti baina ya Ahlus Sunna na nani? Na Shia. Sasa leo tutamalizia kuwataja maimamu 12 wa Kishia, ndio darasa yetu ya mwisho. Halafu kesho kama Allah kituweka hai, kuna swali liliulizwa tukalijibu, lakini tukalijibu kimakosa, tutalirekebisha katika darasa yetu ya nini, ya kesho. Na wiki ijayo sasa tutaanza darasa nyingine mpya. Hii itakuwa tumeshaimaliza tayari. Sasa kwenye kuimalizia darasa ya leo, Mashia wao wanaamini ya kwamba viongozi wa Uislamu tokea alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hii leo ni watu 12. Basi hawa watu 12 hao tumewataja hapo katika ukurasa wa 13 kwenye kitabu chetu. Mtu wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, huyu ndio imamu wao wa kwanza, ambaye kunia yake anaitwa Abul Hasan. Abul Hasan, na lakabu yake wanamuita Al-Murtada. Al-Murtada alizaliwa miaka 22, mwaka wa 22 kabla mtume hajahama kuelekea Madina. Hajahama kuelekea wapi? Madina. Yani tokea Ali kuzaliwa mpaka mtume anahama kuelekea Madina ana miaka 22. Sawa? Ina maana kipindi Mtume Muhammad anapewa utume, Ali ndo alikuwa ima na miaka 10 au 9 au 11, anacheza hapo, bado ni kijana mdogo. Na amefariki mwaka 40 Hijiria. Mwaka 40 Hijiria. Wao Mashia wanasema ya kwamba uongozi wake Ali alitawala kwa miaka 30. Ndo alitawala kwa miaka mingapi? 30, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba Ali alikuwa ni kiongozi baada ya mtume kufariki, ndo wanaamini wao hivyo. Sisi tunaamini kwamba Ali alikuwa ni kiongozi baada ya Uthman ibn Affan. Na wanasema ya kwamba ni kama vile mtume alikuwa mtume akiwa Makka, hata kama Makureshi hawakumkubali, na akawa mtume alipokuwa wapi? Madina. Kwa kukubaliwa na watu si na au kukataliwa si ishara kwamba wewe sio kiongozi. Kwa hiyo Ali kukataliwa kushika madaraka haijalishi kwamba yeye sio kiongozi, yeye ni kiongozi. Kwa uongozi wake ulianza baada ya mtume kufariki. Kwa alitawala kwa muda wa miaka 30. Kiongozi wa pili anaitwa Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib, kunia yake anaitwa Abu Muhammad, na lakabu yake anaitwa Az-Zaki.
Az-Zakiyu. Alizaliwa mwaka wa pili Hijiria. Alizaliwa mwaka wa pili Hijiria na akafariki mwaka 50 Hijiria. Ina maana wanasema kwamba uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 10. Uongozi wa Al-Hasan ulikuwa kwa miaka mingapi? 10. Lakini sisi Ahlu Sunna, Ali Hasan Al-Hasan ibn Ali alitawala miezi 6 tu basi. Sisi Ahlu Sunna au Waislamu wote kwa ujumla wanaamini ya kwamba Hasan alitawala miezi 6 akajiuzulu katika utawala, akamwachia utawala nani? Muawiya. Mashia wanasema tukio la Hasan kujiuzulu katika utawala haimaanishi kwamba yeye sio kiongozi. Yeye ni kiongozi tu. Akisema yeye ni kiongozi, hajasema yeye ni kiongozi. Amekaa kimya ni kiongozi, akisema yeye ni kiongozi, yeye ni kiongozi tu. Kwa hiyo pale yeye alimpatia madaraka Muawiya, lakini yeye ndio kiongozi, anaongoza nchi. Na ndio maana wanahesabu miaka yake ya utawala ni miaka 10. Kiongozi wa tatu ni Al-Hussein bin Ali. Kuanzia huyu kiongozi wa tatu wa Kishia, huyu kiongozi wa tatu huyu ambaye Mashia wanadai kwamba ni kiongozi wa tatu, mpaka wa 12, Waislamu wote duniani hawakubali kwamba hawa walikuwa ni viongozi, wala hawakuwahi kushika madaraka hata ya kuongoza nyumba 10. Hata ule sisi tuna mjumbe wa nyumba 10 huko, ndio mjumbe wa nyumba 10. Hawa hawakuwahi kushika madaraka hata ya mtaa, hata wenyekiti wa serikali ya mtaa hawakuwahi. Katika wale viongozi wao 12, viongozi ambao waliwahi kushika madaraka ni wawili tu, Ali bin Abi Talib na Al-Hasan bin Ali bas. Kuanzia Hussein na Ali bin na wengine tukaowataja wote, hakuna hata mmoja aliwahi kuwa kiongozi. Lakini hiyo ni kwa mujibu wa itikadi yetu sisi. Kwa itikadi yao wao Mashia wanaamini ya kwamba hawa walikuwa kiongozi. Kwa kiongozi watatu ni Hussein bin Ali bin Abi Talib, kunia yake anaitwa Abu Abdillah na lakabu yake wanamuita Ash-Shahid. Alizaliwa mwaka wa 3 Hijiria na akafariki mwaka 61 Hijiria, na uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 10. Na huyu ndio ambaye wanamuadhimisha sana kuliko maimamu wote hawa. Wanamuadhimisha sana siku ya kifo chake, wanavaa nguo nyeusi, wanafanya mambo mengi katika jamii kuadhimisha au kuhuzunika kifo cha Hussein. Imamu wa nne Ali bin Hussein. Ali bin Hussein kunia yake anaitwa Abu Muhammad na lakabu yake Zainul Abidin, maarufu kwa jina hilo Ali bin Hussein Zainul Abidin. Alizaliwa mwaka 38 na akafariki mwaka 95 Hijiria. Kuanzia hapa kwa imamu wa nne mpaka imamu wa 12 wote wanatokana na kizazi cha Hussein. Wote wanatokana na kizazi cha nani? Cha Hussein. Ama watoto wa Hasan hakuna hata mmoja aliwahi kuwa kiongozi, wanakataa wao. Kwa nini sasa watoto wa Hussein ndio wakawa viongozi, watoto wa Hasan wasiwe viongozi? Kuna mambo mengi yanazungumzwa, inshallah tukifikia wakati wake tutayasema kwa ufafanuzi zaidi. Lakini bil ikhtisar ni kwamba Hussein alikuwa na mtumwa wa Kipeshia wa Kiirani, alioa Mfursi, au alikuwa na mtumwa wa Kifursi.
Akazaa naye Ali ibn al-Husayn. Kwa kuwa Mafursi na Mashia kwa ujumla wametokana na hawa Mafursi kwa sehemu kubwa, basi wakawachagua hawa watoto wa Hussein kwa sababu wanatokana na nani? Na wao Wafursi, Mfursi mwenzao. Haya yanazungumzwa, lakini haya sawa, yanazungumzwa. Mimi sina ushahidi nayo, yanasemwa tu. Na wanasema ya kwamba Hussein, watoto wa Hassan walinyimwa uongozi kwa sababu Hassan alimkabidhi madaraka nani? Muawiya. Kwa hiyo wakamchukia Hassan katika hilo jambo. Pia haya yanazungumzwa. Nimeyasema tu haya kwa kuwa yanasemwa, so kwa maana mimi ninayakubali au ninayakataa. Siyakubali wala siyakatai, nimeyasema tu kwa kuwa pia nenyewe yanasemwa. Kiongozi wa tano Muhammad bin Ali, Muhammad bin Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib, ambaye kunia yake anaitwa Abu Jaafar na lakabu yake inaitwa Al-Baqir. Alizaliwa mwaka 57 Hijiria na akafariki mwaka 114, na uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 19. Miaka 19. Maarufu kwa jina la Muhammad Baqir, anaitwa hivyo Muhammad al-Baqir. Imamu wa sita ni Jaafar bin Muhammad. Jaafar bin Muhammad kunia yake anaitwa Abu Abdullah na lakabu yake ni As-Sadiq. Huwa anapenda kuita Jaafar As-Sadiq. Yeye alizaliwa mwaka 83 Hijiria na akafariki mwaka 148, na uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 34. Kiongozi wa saba ni Musa ibn Jaafar. Musa ibn Jaafar kunia yake anaitwa Abu Ibrahim na lakabu yake ni Al-Kadhim, maarufu kwa jina la Musa Al-Kadhim. Alizaliwa mwaka 128 na akafariki mwaka 183, na utawala wake ulikuwa kwa muda wa miaka 35. Huyu ndio kiongozi wa Kishia ambaye uongozi wake ulidumu kwa muda mrefu. Kiongozi wa nane ni Ali bin Musa. Ali bin Musa ambaye kunia yake ni Abul Hasan na lakabu yake ni Ar-Ridha, maarufu kwa jina la Ali Ar-Ridha. Alizaliwa mwaka 148 na akafariki mwaka 203. Uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 20. Kiongozi wa tisa ni Muhammad ibn Ali, lakabu yake anaitwa Abu Jaafar na kunia yake ni Abu Jaafar na lakabu yake ni Al-Jawad. Muhammad Al-Jawad alizaliwa mwaka 193 na akafariki mwaka 220. Uongozi wake ulikuwa kwa miaka 17. Ali bin Muhammad kiongozi wa 10, kunia yake anaitwa Abul Hasan na lakabu yake anaitwa Al-Hadi. Alizaliwa mwaka 212 na akafariki mwaka 257. Uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 34. Kiongozi wa 11 ni Al-Hasan bin Ali, kunia yake anaitwa Abu Muhammad na lakabu yake anaitwa Al-Askari. Al-Askari alizaliwa mwaka 232 na akafariki mwaka 260. Uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka 6. Uongozi wake ulikuwa kwa muda wa miaka mingapi? 6. Kiongozi wa 12 sasa ambaye anaitwa Muhammad ibn Hasan, kunia yake anaitwa Abul Qasim, kama vile kunia ya Mtume, na lakabu yake anaitwa Al-Mahdi.
Huyu alizaliwa mwaka 255 na hajafa mpaka wa leo. Yani mpaka wa leo bado yuko hai. Na uongozi wake mpaka wa leo bado unaendelea. Hajafa mpaka wa leo. Yuko huko pangoni Iraki amejificha. Inshallah tutaje katika darasa zinazokuja huko mbele tutasoma habari za kila imamu mmoja. Kila imamu mmoja tutasoma habari zake. Sasa kwa kumalizia darasa yetu ya leo, mtu anaweza kujiuliza, hawa maimamu hawa ni nani aliwapa uimamu? Na je wao walikuwa ni maimamu? Na je wao walikuwa wanajitambua kama ni maimamu? Hapa nitatoa maelezo tutakauelewi tu kidogo. Hawa wote hawa huu imamu wao wote huu ni wa kutunga. Sema nielewa. Huu imamu huu kwamba huyu ni imamu wa kwanza, Ali imamu wa kwanza, Hasan imamu wa pili, Hussein imamu wa tatu, Ali ibn Hussein imamu wa nne. Huu mtiririko huu ni mtiririko wa kutunga, hauna mashiko, kwa sababu uongo ukiuzungumza sana unakuwa ukweli. Hiyo ni kanuni hiyo ya Kiyahudi. Wanasema ikdhib ikdhib ikdhib, yani ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo kwa muda mrefu. Hata kama watu wanakupinga wewe ongea uongo tu, itafikia tu wale watu wataamini hii ni kweli. Itafikia tu watu wataamini hii kweli. Mbona jamaa choki? Na ule uongo ukawa unarithishwa. Halafu ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo, pia wewe mwenyewe utakuja kujua kwamba huu ni kweli. Ushaelewa? Mfano mzuri ni waigizaji. Unajua waigizaji? Wale waigizaji kwanza waliongea uongo wao wenyewe. Anadanganya, yani kile anachokifanya ni uongo. Kama anapigana ni uongo, kama anacheka ni uongo, kama analia ni kile anachokifanya ni uongo. Lakini alikifanyia mazoezi, akakifanyia mazoezi, akakifanyia mazoezi, akifanyia mazoezi mpaka kikamwathiri katika nafsi yake. Akilia analia kweli sasa. Sasa alikuwa analia uongo, lakini akilia machozi yanamtoka. Lakini mwanzo ilikuwa hawezi kulia hivi hivi. Lakini alifanya mazoezi, anadanganya analia, anadanganya analia, anadanganya analia, anadanganya mpaka machozi yakamtoka. Akaanza kulia kweli. Halafu yule ambaye anaangalia ile tamthilia, anaangalia ile picha, kipindi anakwenda kununua ile CD au ile mkanda wa video, anajua ni uongo. Wala hakuna anaamini kama yale maagizo ni kweli. Anaweka katika TV yake, anakodoa macho, anajua ni uongo. Lakini utamwathiri ule uongo mpaka naye pia ataanza kulia. Analia kabisa na anasikitika. Yule mama na roho mbaya yule, angalia anavyompiga yule mtoto. Lakini kweli kwani ana roho mbaya kweli? Wala hana roho mbaya. Je, yule mtoto pale amekaa anapiga vibao, kwani anapiga vibao kweli? Wamefanya mazoezi sawa, kama vile anampiga, na yule mtoto amepewa mafunzo kama vile anapigwa na analia, na ni uongo. Hakuna anayepigwa pale wala hakuna anayelia. Na ule uongo ukawaathiri watu, na umewaathiri kweli kweli. Kuna watu haya matamthilia haya yameshawavuruga mpaka akili, na wanajua ni uongo, hakuna kweli pale. Sasa hii ni athari ya nini? Ya kuzungumza uongo. Sasa haya mashia, huu ni uongo. Yani haya majina haya maimamu 12 ni mtu tu amekaa akatunga kwamba huyu ni imamu wa kwanza, huyu ni imamu wa pili, huyu ni imamu wa tatu, huyu ni imamu wa nne, huyu ni imamu wa tano.
Alafu kipindi wanatunga huu uongo wenyewe pia wametofautiana. Pia kwa imamu fulani, huyu sio imamu, huyu atakuwa ni imamu, huyu sio imamu, wakagawana makundi. Sawa, yule akawa mashia wengine na wakawa mashia wengine. Maimamu ambao wamekubaliana mashia wote ni kuanzia imamu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne au watano. Kuanzia hapa kwa Muhammad bin Ali au Jaafar bin Muhammad, hapa ndio ikhtilafu ikaanzia. Shaelewa? Wengine sema huyu ni imam, wengine huyu sio imam, lakini ni vitu vya kutunga. Ina maana hawa hakuna hata mmoja aliwahi kuwa kiongozi ukimtoa Ali na Hassan. Kwa ule uongo ulichukuliwa na watu wenye elimu, sawa, wakauchukua ule uongo wakautungia aya, wakautungia hadithi za Mtume, wakautungia visa, wakatafuta matukio, wakatengeneza, wakazungumza, jambo likawaathiri watu mpaka hivi tunavyozungumza wa leo. Hii ndio athari yake. Najua haya mazungumzo mashia wakisikia watayakataa, wala hawezi kuyakubali. Na pia huenda pia na wewe kama vile huamini, si ndio? Sasa Allah, tumuombe Allah atupatie uhai na afya. Darasa yetu sisi imeishia hapa. Tumefahamu Shia ni nani, maana ya Shia kwa maelezo ya wanaochuoni wao wenyewe. Na leo tumehitimisha kwa kutaja majina ya maimamu 12 wa Shia Imamia. Hii ni Shia Imamia Ithna Asharia. Wale mabohora wale Shia wale mabohora wale, sawa, hawakubali hawa maimamu, hawakubali kabisa. Wenyewe imamu wanaomkubali ni Ali, Hassan na Hussein. Alafu kuanzia hapo Ali bin Hussein au kuanzia Muhammad bin Ali wamekhtalifiana. Kwa hapa sisi tunazungumzia Shia Imamia Alithna Asharia. Sasa darasa itakayokuja wiki ijayo tukiwa hai na afya njema, tutazungumzia Ushia ulianza lini na ni nani aliyeuanzisha. Tukisema Ushia umeanza lini na ni nani aliyeuanzisha, tunakusudia hizi fikra hizi, kudai ya kwamba Ali ni khalifa, sawa, kuna maimamu 12, uongozi wa Abubakari, Umar na Uthmani si uongozi wa sawasawa, kuwatukana masahaba wa Mtume. Hizi fikra ni nani aliyezianzisha na ni lini zilianza? Hii darasa yetu inshallah tutaianza wiki ijayo, na kuna makala maalum, kwa sababu sisi tunakusudia tukifundisha hapa tu tuna maandishi. Kuna makala tunaiandika, tutaitoa kidogo kidogo, tunaandika kama ni peji 3 peji 4 natolewa, ili wewe unapokusikiza ile darasa yale maelezo tunayotoa uwe nayo, kwa sababu sisi tunataka tuuzungumze ushia uliomo kwenye vitabu. Tusizungumze ushia ambao unaozungumzwa na nani? Na hawa mashia golo. Tunazungumza ushia ulioko ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Na ndio maana hata huu utambulisho tumeutoa katika vitabu vyao. Na hawa maimamu 12 ndio maimamu wao 12 wanaoamini na kuwakubali. Ninaamini mpaka hapa mtakuwa mmenielewa. Sisi tuishie hapa. Inshallah katika darasa yetu ya kesho kuna baadhi ya maswali ambayo tuliyajibu kipindi katika wiki iliyopita. Kuna swali moja tumelikosea, yani maelezo yake si maelezo sahihi. Tutalirekebisha katika darasa yetu ya kesho, na baada ya hapo tutasubiria darasa itakayokuja ambayo sasa tutajua huu ushia ni nani aliye.